Wewe. Sikia. Wewe, zunguka huko, mimi ni
Haya, pita. Wewe. Wewe binti wewe. Unafanya nini hapo?
Shikamoo.
Maraba, unafanya nini hapo? Hebu ondoka, ondoka. Hebu ondoka hapo.
Dada, nisaidie.
Umesikia mimi kituo cha kusaidia watoto yatima hapa? Hebu amka bwana. Unaitwa nani wewe?
Mtu
Unatokea wapi?
Kijiji cha Mjasani.
Ndio wapi huko bwana? Hebu jieleze, nina haraka mimi.
Kilala Muheza.
Kwa hiyo utoke huko Muheza mpaka Tanga mjini, umepita majumba ya watu kibao mpaka uje kwenye geti langu hapa. Umetumwa wewe? Umetumwa wewe? Ndio nyewe mnatumia na majambazi kuja kucholesha manyumba ya watu hapa eh?
Dada, nisaidie.
Ondoka bwana.
Nisaidie dada, na matatizo. Mimi sikupenda kuja kulala hapa. Matatizo tu amenifanya mimi nije kulala hapa.
Una matatizo gani?
Mimi nimetoroka kijijini.
Umeona sasa? Umeshafanya uhalifu huko kijijini kwenu, umetoroka, unataka kuja kuniletea matatizo hapa mjini eh? Wewe mtoto. Hebu ondoka, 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 ondoka.
Nisikilize basi dada.
Kilichokutorosha ni nini?
Anataka kunikeketa afu waniozeshe. Bado mwanafunzi nasoma.
Ulikuwa darasa ngapi?
Mimi nipo la saba.
Ndio unataka kukeketwa? Wakuozesha mtoto mdogo hivyo? Na wazazi wako wako wapi?
Wapo kijijini.
Sasa kama wazazi wapo, kwa nini wasikusaidie? Au wao wenyewe ndio wahusika wakubwa kufanya hayo mambo? Nitaaminije hilo unalosema kama ni la ukweli?
Mimi naongea kitu cha ukweli dadangu, naomba unisaidie.
Ah, siwezi kukuamini hivi hivi kwa sababu sasa hivi kwanza hata serikali inakataza. Unamwokota mtu tu huko unakuja kumsaidia hapa, mwisho wa siku hii matatizo. Sitaki matatizo ndugu yangu. Sitaki kabisa. La sivyo jioni nakupeleka kwa mwenyekiti ukatoe taarifa zako zote, historia yako yote A to Z. Upo tayari? Twende ndani. Haupo tayari mama, ondoka mwenyewe na safari zangu.
Nipo tayari na nipo tayari kwa hilo.
Haya, twende ndani.
Shikamoo.
Marahaba. Nani?
Monalisa.
Karibu.
Subiri. Huyu nani tena?
Ah, ndio mnaonana kwa mara ya kwanza. Anaitwa Monalisa, ni binti ambaye nakaa naye hapa nyumbani. Mona, huyu ni mdogo wangu nilikwambia, anaitwa Shadrack.
Karibu.
Sijamaliza.
Ngoja mimi niendelee kwa mikono.
Nimekuuliza huyu ni nani tena? Na amefuata nini hapa?
Kwa shida ni huyu binti, nitakueleza. Anaitwa Mona kama nilivyokuambia. Unanijua dada yako hali yangu sasa hivi. Nilimchukua ili anisaidie kazi hapa nyumbani. Niliona zimenielemea na wewe umesafiri, ningefanya nini? Eh? Na sitoshe, sio kumchukua tu kwa sababu ya hizi kazi hapa nyumbani. Alikuwa kwenye hali mbaya. Ungemwona huyo binti, yani alikuwa kwenye hali ngumu, ana majutio, ana mateso. Nikaamua nimsaidie kwa kumuonea huruma. Yaani hivi sasa hivi unamkuta ni afadhali kwamba kanaonekana ni kama mtu kwa kweli.
Kwa hiyo ina maana hii nyumba sasa hivi imekuwa ni nyumba kulelea watoto yatima, si ndivyo? Ha? Ulishindwa hata kunipigia simu na kunijulisha bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki kinachoendelea. Wewe unakurupuka tu.
Shadrack. Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi jinsi ya kuishi humu ndani?
Sikufundishi jinsi ya kuishi, ila lazima nikwambie sister. Da.
Shadrack. Shadrack. Nini baba?
Kuna mtu kanikaba.
Kakukaba? Mbona unapiga kelele usiku hivi? Umekabwaje yani?
Nimekaa nimeona mtu kaja kanikaba hapo shingoni.
Unajua umenishtua na hizo kelele zako mimi, unajua hali yangu nikishapumzika usiku sitaki kelele.
Sister. Huyu binti alikuwa humu ndani, sina imani naye kabisa. Na nadhani kabisa huyu ndio aliyofanyia hivi vitu.
Huyu umeona?
Huyu huyu. Huwa unakaribisha mtu ambaye hata eleweki atokea wapi, unaleta tu watu. Ona alivyofanyia.
Wewe sema kama umeshampenda mimi nimfanye wifi humu ndani basi aishi.
Nimempenda. Tena hakuna mtu ambaye namchukia kama yeye. Natamani hata sasa hivi aondoke. Wewe unakaribisha tu watu ambao hata haeleweki watokea wapi, unawaleta humu ndani. Haujui kama huyu ndo mchawi huyu. Ananiongea wangia tu.
Uligombana mchana?
Kwa ina maana huyu hata kama nimegombana naye ndo aje nani hapa kitandani? Huyu binti ambaye umemleta hapa ndani ndo chanzo yote.
Unajua nilishakwambia Shadrack, kabla hujalala jitahidi ufanye maombi kwanza, mdogo wangu. Kila kitu unachokifanya mshirikishe Mwenyezi Mungu. Unajua wazi tumelelewa katika maadili ya kidini.
Sister, kwani kuomba mpaka upige kelele? Si kila mtu ana imani yake ndani ya moyo wake.
Haya. Sogea hapa. Sogea hapa. Weka mkono wako. Mtakatifu, mtakatifu, peke yako uishie milele, uishie mahali pa juu palipo tukuka. Tunarudisha sifa na shukrani kwako, ee Mfalme. Ni wewe peke yako unayeweza yote chini ya jua. Hakuna jambo linaweza kujiinua likashinda uwepo wako. Tunaomba rehema zako zisipungue katika maisha yetu. Sisi ni wakosaji mbele zako, tunakukosea, lakini ee Mwenyezi Mungu, rehema zako na huruma zako na upendo wako juu yetu hazijawahi kupunguka hata siku moja. Tunalitia jina lako na utukufu wako. Endelea kuwa pamoja nasi ukatufanyia ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Narika uwepo wako na malaika wako mbinguni, malaika Mikaeli mwenye ulinzi ukazunguke nyumba hii, kila kona na kila chumba, e Mfalme amani, ukatawale peke yako jina lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kutenda, unakwenda kufanya, unakwenda kusikia kilio chetu kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, hatuna la kusema zaidi mbele zako, bali wewe Unatujua hitaji letu hata tukiwa tumboni mwa wazazi wetu. Naomba ulinzi wako. Tulale salama na tukaamke salama kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Aya, lala. Mona. Mona. Mona.
Vipi dada?
Usikie kelele hivi.
Keza nini tena?
Nimekaa hapo sebuleni nasikia watu wanapiga ngoma, wanapiga vigelegele. Kila nikiangalia kelele inatokea wapi, inatokea ni huku chumbani kwako.
Dada bwana. Sasa ikawa huko nje watu wanatoa na wali wapiga piga mingoma makelele hawajasema huku ndani. Ndani mwana ngoma.
Bwana, huku mjini watu wanatoana mwali kwa nini? Kwa miziki.
Dada bwana, wewe za kaa mchana hujalala kalale upunguze usingizi uingize akili.
Haya. Lala.
Mwenyekiti. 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 Nangu hayupo.
Sasa tufanye.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa, eh? Ila
Atakuwa hajaenda mbali. Sababu mlango hajafunga.
Sawa, lakini nina wasiwasi. Unajua wakati tunaongea mchongo Steve alikuwepo au Steve alikuwa kaja kumtonya?
Nina wasiwasi. Itakuwa umemwambia Steve.
Kwa hiyo Steve ni snitch kwa sisi anatuzunguka
Cha msingi tutoke hapa mpaka magetoni kwa Steve.
Tufuate.
Eh.
Tembea.
Nauza kwenu kuna marere, kwenu kuna maruwa, zoni mlole ndonga, ndonga kadume, mwana nakabiziwa. Zoni mlole ndonga, zoni mlole ndonga, ndonga ni ndume, mwana nakabiziwa. Hayawe masobo nauza, hara kuna marere, kwenu kuna maruwa, mwana wa ndonga yuno, mwana nakabiziwa. Zoni mlole ndonga, hayawe ero nauza, ero yuno mwana ye namkabizi ndonga. Zono ndori ndonga, hayawe rero nauza, kwenu kuna marere, kwenu kuna maruwa, hayawe
Shadrack, ni nini? Mbona uko hivyo? Umeanza lini kutoka nje ukiwa hivyo wewe?
Yaani ungejua kilichotokea leo wala usingeamini.
Una tatizo gani?
Tatizo gani? Mimi ni wakulala makaburini mimi.
Makaburini?
Hapa nilipo ninapotoka natoka makaburini. Na pia ukiachana na hivyo, jana usiku nimeota nikawa niko usingizini nafanya mapenzi. Umeona? Niko kwenye romantic ya kimapenzi. Na
Hiyo hali imekutokea pia wewe? Oh, Mungu. Jana usiku mimi pia imetokea kama hivyo Shadrack.
mama yangu. Hata wewe.
Nini Mungu wangu kinachotokea humu ndani lakini?
Hey. Wewe nilikwambia wewe kuhusu huyu mtu ndani. Nilikwambia huyu mtu sio mzuri, lakini ukanibishia ukaona kama mimi naongea pumba.
Shadrack, mimi ninaweza nikakubali kabisa unachokisema na ninasadiki. Sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje? Kwanza yupo ndani.
Yuko humo ndani.
Mona. Mona.
lero naukabidhiwa.
Mona. Mona. Mona.
Hayawe lero nauza
Mona. Ah!
mwana wa ndonga yuno,
Ah!
lero anakabidhiwa, mtunze ndonga.
Shadrack. Shadrack? Shadrack. Shadrack. Amka. Shadrack, una nini lakini Shadrack? Amka mdogo wangu, una nini wewe? Mungu wangu. Shadrack, Shadrack, amka mdogo wangu, una nini? Bana kabisa mpaka nje. Shadrack, mimi sioni kama tuna muda wa kupoteza. Mazingira unayaona,
Ndio.
matukio unayajua yanayotokea, na unakumbuka mchungaji amesema nini. Mimi nafikiri leo tuifanye ni siku ya pekee, tunyenyekee mikononi mwa Bwana, tufanye maombi.
Sawa sawa.
Tunaenda kinyume na nguvu za giza, wachawi wote, majini na mapepo tunayafisha kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Hayana mamlaka katika maisha yetu, hayana mamlaka katika maendeleo yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaalika moto kutoka mbinguni. Shuka moto wa kimbingu, shuka moto wa kimbingu, shuka malaika wa vita upigane badala yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema yeye Mungu, vita si vya damu na nyama, bali vita ni vya kiroho. Tunakukabidhi mfalme wa amani, tunakukabidhi nyumba hii, tunakukabidhi miili yetu, tunakukabidhi maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunavunja kwa jina la Yesu. Natakasa kila kona, natakasa kila mahali, milango yote, viti vyote, milango yote kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kinacho ambacho ni miliki ya nyumba hii, tunakwenda kuvunja nguvu za giza, tunakwenda kuarika nuru yako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, ee Mungu, asante Bwana Yesu, asante kwa kuwa unajibu maombi ya wanyonge wako, asante kwa kuwa unakwenda kutuonyesha. Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa mbingu, asante mfalme wa wafalme, asante Baba. Nini? Asante Bwana. Ee Mungu, kwa damu ya Yesu tunavunja kwa damu ya Yesu. Shindwa pepo, shindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni wa kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Moto tunakuashia moto, teketea kwa damu ya Yesu, kwa moto, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Shindwa pepo, shindwa pepo, shindwa pepo. Teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Unaona nini? Unaona nini mdogo wangu? Asante Bwana Yesu, asante kwa miujiza, asante kwa kutenda miujiza, asante ee mfalme amani. Natakasa makochi yangu, natakasa nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa amani, asante Baba. Oh, haleluya.